Ile Ahmed Ally wakati anaongea alizungumza kwamba wao kwenye usajili pia watapita kwenye chani kule. Mbona cheka? Uliona?
Ahmed Ally.
Akasema wao kwenye usajili kuna kwa nini wamekuwa wazito kidogo kutambulisha? Au wanalia target Simba Sports Club. Sio kawaida yao. Au wanalia target.
Ukitaka kuona timu haina plan, timu haina plan ni Simba. Simba hawana plan. Yes, yani kusubiria chani ndio upate mchezaji.
Labda ipo, hawezi kujua godi. Wanasema wataweka nani?
Unajua unaweza ukamuona, nikupe dili hapa.
Wataweka maspai nchi zote.
Unaweza ukapata mchezaji kwenye mashindano akawa amewaka kwenye hayo mashindano, akawa sio mchezaji mzuri.
Kama kasa mtu mzuri. Ndio tunarudia yale.
Umenielewa? Yaani unaweza ukaenda kwenye mashindano fulani au ukamwangalia mchezaji kwenye mechi moja mbili, sababu ya mashindano utamwona mchezaji mechi ngapi? Si tano tu, azizidi hata tano.
Yes.
Yani zikizidi saba, kama nchi na timu nzuri inaweza kacheza fainali.
Tena nategemea na nchi yake kama ni timu nzuri. Lakini kama hivyo
Na kwa nature ya nchi zetu za Afrika hapa, utegemea Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini ndio wanaweza wakacheza mechi saba. Lakini hizi nchi zingine wamecheza sana, ni makundi, mechi zao tatu wametoka. Utamsajili mchezaji pale kawaka mechi moja, imetokea tu amewaka mechi moja, sio mchezaji mzuri. Tunaenda kwenye ligi ambayo ni marathon, mechi zaidi ya 30. Tunaondoka kwenye ligi, kuna mechi za klabu bingwa zaidi ya mechi 10. Umenielewa? Kama utasajili kwa mwemko huo, maana yake utaokoteza magarasa matarajiwa. Yaani Simba wanajiandaa kupokea magarasa matarajiwa kwenye hayo mashindano ya CHAN. Umenielewa? Juzi kulikuwa na jambo moja niliona kwenye mitandao ya kijamii. Mlikuwa mnasema Yanga hana scout, Simba na scout nzuri, mchezaji wa kimscout Simba, Yanga ndio wanapita pale niliona hiyo
Yanga, yes, ilikuwa mjadala kwamba akisha mscout Simba, Yanga ndo wana clear.
anaenda anabeba. Nikafikiria jambo, sijui kama Mavalo umewahi kuona kwenye hii dunia mchezaji akiskautiwa na klabu fulani kwamba timu nyingine hairuhusiwi kumsajili. Mimi hiyo sijawahi kuona, kwa sababu nawaona Barcelona wamemsajili Marcus Rashford,
Hata mimi sijawahi kuona. Yes, ametoka OT.
ametoka zake Aston Villa huko, katoka Manchester United kaenda Aston Villa, lakini dili yake ya kutoka Aston Villa kwenda Barcelona sio kwamba alihitajika na timu moja, alihitajika na vilabu vingi, lakini Barcelona amewin deal. The same kwa wachezaji wengine ambao unaona wanasajiliwa barani Ulaya. Kama umemwona Mbappe kaenda Real Madrid, basi alihitajika na vilabu vingi. Manchester walimhitaji, Liverpool walimhitaji. Ndio hitaji la mchezaji mzuri. Ukimuona vilabu vingi vimemhitaji, sio mchezaji kwamba umemtaka peke yako. Jiulize kwa nini umemtaka peke yako? Kwa nini wengine hawakumuona? Si umenielewa? Kwa mfano Balla Conte alihitajika na timu kutoka pale pale Tunisia, Etoile du Sahel walimhitaji, Yanga walimhitaji na vilabu vingine, National Ahli na vilabu vingine walimhitaji.
Nakuelewa.
Lakini Yanga wamewini deal. Inawezekana fedha, lakini project ya timu na mazingira mengine mazuri kama hayo ambayo mchezaji alimvutia, na mazingira hata ya kuishi Tanzania vile vile inawezekana amemvutia akaja Yanga.
Labda na uongozi pia.
Lakini pia makombe ambayo tumefanikiwa kuyachukua ndani ya miaka 4, mchezaji anahitaji kufanikiwa, awe anacheza mwishoni mwa msimu aone amefanikiwa nini kwenye yeye kumwaga jasho, umeachieve nini. Sasa ukisema mchezaji eti aliskautiwa na Simba, haya Simba baada ya kumscout Balla Conte wakamkosa Balla Conte, wamemscout nani?
Kwamba nyinyi mliwazunguka.
Hatumwazunguka sawa, walisema bwege tutawazunguka sana tu. Baada ya kumscout Balla Conte wamemscout nani? Kwa mfano miaka miwili mitatu iliyopita walisema Lidia Ucho walimtaka wao, Pacome walimuona wao, Azizi walimuona wao.
Mchezaji mwingine.
Baada ya kumuona Azizi, jicho lao la pili ndio likaenda kumuona Mukwala.
Kwa sababu hata Azizi mlivutana sana, hata nakumbuka.
Sawa, tumemchukua si Azizi, jicho lao la pili ndio akaenda kumuona Mukwala.
Sasa ilikuwa ni plan B kwa sababu nyie
Baada ya kumkosa Pacome Zouzoua, plani B ndio wakaenda kumuona Abudo
SGR.
SGR, ndio jicho lao la pili. Yani pale ndo wameskani, ndo wanajua kuskani yani. Ndo wakaenda kumuona Nani Kibu Dennis kwenye kuskani hapo.
Yes,
Tujiulize, kwa sababu walikuwa na wana wachezaji wa ovyo wengi ndani ya hii miaka mitatu minne.
Omar Jobe. Eh? Kwa hiyo baada ya kumsaka kumuona Dube wakamkosa wakampata Jobe. Ndio wameskani hapo.
Wameskani hapo.
Waache kuwadanganya watu wao.
Sasa wanamtaka wanamtaka Kwa Kante.
Saizi wamemkosa Balakonte, wameenda kwa Kante. Mchezaji anavaa jezi za 3000 za Kariakoo.
Eh?
Mchezaji kamkumbe.
Huyo Kante Umemfuatilia goli lakini?
Nakwambia mimi. Wamemkosa Alasine, yule midfield kutoka Mali. Wameenda Kenya. Wameenda kumpata mchezaji Kenya.
Kwani Kante Kenya wamechukua nani?
Yaani Kenya kuna machafuko, hata chani tunafikiria Kenya.
Nani?
Si wamechukua takataka moja tu ya Kenya, Mkenya mwa Ethiopia sijui yule. Utamwona wanamtambulisha hivi karibuni mchezaji kutoka Kenya. Mimi sina nakwambia mchezaji wa ovyo kabisa. Kuna mchezaji mmoja wameshindwa kumanage Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Wanaenda zao APR Rwanda.
Sasa mshahara mkubwa yule.
Nakwambia wameenda APR Rwanda. Wanarudia mambo yao yale ya kusema wamempata MVP kutoka Rwanda yule.
Ah, yule.
Anaitwa nani yule alibanabana nywele hapa akaja akakatakata.
Alisumbua yule. Ah, jana anatoka kidogo.
Jina limekutoka. Kuna walimchukua MVP kutoka Rwanda.
Yes. Alikuwa MVP. Hivi ilikuwa Rwanda Burundi?
Onana sio anaitwa Onana.
Ona, ilikuwa Burundi Rwanda?
Rwanda.
Rwanda.
Saizi wamerudi tena Rwanda, wameenda kumchukua full back wa kushoto. Beki wa kushoto anakuja kucheza Premier League ya Tanzania.
Yaani ambaye anachukua nafasi ya Shaba.
Ligi ndio jiulize sasa, anatoka ligi namba ngapi? Anakuja ligi namba ngapi?
Labda
Wafu wana Simba hapo ndio wanatakiwa kaa watungamane. Wana viongozi, wana magarasa ya viongozi. Rwanda wanarudia makosa akina Onana.
ambaye alikuwa ni MVP pale.
Kosa la Onana linajirudia. Wanaenda kuchukua beki anachuja hatari hapo beki ya kushoto. Sio kama unalijua hilo. Mimi ndo nakupa sasa timu yao ilivyo. Timu ya ovyo imeenda kusajili kiungo.
Umewapata wapi goli mbona kama
Mimi sasa
yaani mmeshaanza kuwacharua hata kabla hawajatangaza.
nisikilize nikwambie Mavala.
Wao wenyewe wana sita sita kutangaza.
Nikwambie kitu. Hawasiti kwa bahati mbaya. Wanasubiria watambulishe karibia na Simba Day wapate kidogo mwamko. Wakitambulisha sasa hivi watu wakiwachuja watu wanajua kabisa mwaka huu tena wamekosa. Ila wanataka wawazoe kwa sababu wale si bongo lala mashabiki wao wanawasubiria karibu. Make timu nyingi barani Ulaya sasa hizi hata usajili washamaliza. Yanga Afrika, Yanga usajili washamaliza na walioacha washatangaza wote.
Top players wote washa
Ni utambulisho tu ndio wanatambulisha tambulisha. Simba hata kusajili wengine bado ndo wanafanya nao mazungumzo. Na wao waliosajili wenyewe magarasa wanavizia kuja kuwatambulisha mwishoni mwishoni wakati wanaelekea kwenye Simba Day.
Na hao wachani watakaopita nao labda wataongezea.
Sasa chani, yani hapo kwenye chani hapo.
Au sema
Wakati huo sisi tunaangalia wachezaji wa kuwapeleka mkopo sehemu kama tulivyompeleka Jonathan Sowah Singida.
Johnson Soa.
Wao wanamtaka mchezaji ambaye kasajiliwa na Engineer Hersi, kaletwa na tiketi na Engineer Hersi, wao wanamtaka.
Yupi?
Si Jonathan Sowah?
Ah, so
Au wewe hujui kama Soa Simba wanamtaka?
sawa, namtaka bana.
Wanamtaka. Na ni mchezaji ambaye kaletwa, yani sawa sawa Mavala.
Tetesi. Tetesi lakini.
Wewe unataka kuoa. Unataka kuoa. Nakwambia mimi sasa kuna demu nimemsafirisha kutoka Kenya.
Kenya.
Nimemlipia tiketi, ni demu wangu. Wewe njoo muoe.
Ah, wewe siwezi.
Eh?
Amna.
Unakubali?
Amna, siwezi kubali ndugu yangu.
Unaweza kukubali kuoa mwanamke ambaye mimi nimemsafirisha kutoka huko,
Ah, mimi siwezi kubali.
nimemtafutia nyumba,
Hey.